Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans na almaarufu kama Shetani wa Yanga, lakini siku hizi anasema tusimuite Shetani, tumuite Baba Rabiat. Baba Rabiat, habari yako bwana?
Habari sio nzuri kabisa, ndugu mwandishi wa habari.
Shida nini?
Hakuna kitu kinachouma kuona kitu unachokipenda kinaanza kufeli. Yanga tunaanza kufeli, tunafeli kabisa. Haiwezekani mzunguko wa kwanza tunapata suruhu 5. Hii ni aibu Afrika. Sehemu gani tumekosea? Yaani suruhu 5 kabisa Yanga naruhusu. Alafu huyu Simba amebakiza viporo viwili. Je, akimaliza viporo viwili alafu sisi tutakuwa tunamzidi pointi ngapi akivifunga?
Pointi moja.
Yaani hii itakuwa ni aibu. Na huyu mpumbavu Simba akikaa kileleni, wallahi wa billahi, tujipange miaka zaidi ya 6.
Simba kikaa?
Akikaa kileleni Simba basi imeisha.
Ndio.
Yaani imeisha.
Kwa nini yani?
Yaani haiwezekani huyu mtu tumemjeruhi sana karibia miaka 4 alafu ndo aje akae kileleni. Yanga tu, yaani haijawahi kutokea Yanga Afrika. Miaka yani suruhu 4 tunapata mzunguko wa kwanza. Hii ni aibu. Sisi wana Yanga kindakindaki tunaoipenda Yanga sisi ndio tunaumia. Lakini hawa wachezaji wanapeana mikono wao. Sisi tunaumia, watuletee ujinga wao.
Kwa hiyo nataka wapigane kama walivyopigana Diarra.
Sio kupigana kama hawa wachezaji wa Yanga wameanza ngono zembe, wameanza kusimamia kucha, wanaharibika magoti. Waache, sisi tuwasajili kwa ajili ya kutusaidia kutuletea mafanikio kwenye klabu. Sasa Nondo Mwamnyeto ni beki gani sasa anakuja kuleta ubeki? Ubeki anajua. Baka anajifanya kaumia, kumbe anakwepa mechi. Unafikiri hatujui?
Baka?
Anajifanya ameumia, wote wakina Job uongo hawajaumia, washaona kabisa hii mechi tunaweza tukafungwa. Sisi tumewasajili kwa ajili ya kuchochea mafanikio Yanga Afrika. Nini sasa tunakifanya katika football?
Kitendo alichokifanya Djigui Diarra cha kumkunja, cha kutaka kupigana na refa, watu wanalilia kwamba ile ni adhabu na afungiwe.
Diarra kitu alichokifanya sio kizuri kwa kuwa sheria iruhusu. Sheria iruhusu, sio kizuri, kama ni adhabu apewe, na yeye ni binadamu kwa kuwa na Diarra akishaanza kushambuliwa sana waga anatoka mchezoni. Na hiyo tabia aache. Diarra akishaanza kushambuliwa waga akili wake inafanyeje? Waga na nani anatoka mchezoni. Zunguka kwa huko.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kutoka mchezoni ndo aanze kupokea marefa,
Ni hasira Diarra kwa kuwa ishaona Yanga ina suluhu ngapi? Alafu dakika ya jioni tena anakuja kuwekwa. Kwa hiyo Diarra naye ni hasira. Unaona?
lakini hasira haziruhusiwi uwanjani.
Ukishakuwa na hasira unavunja amri ya Mungu hata kama ni serikali uiogope. Kwa hiyo Diarra siwezi kumlaumu, ni hasira. Huyu Diarra anajua anaitetea sana Yanga.
Kwa hiyo ina maana,
Diarra ni mtu anaoipigania Yanga iende mbele na anapigania maslahi yake asipotee. Kwa hiyo ana haki ya kufanya kitu kama hicho. Lakini kibinadamu na kisheria ana haki, lakini tumsamehe kwa kuwa ni hasira.
je, mtu mwingine akija kufanya hivyo tumsamee kwa sababu ni hasira?
Kila mtu hata kama mtu umemfumania mume wako au mke wako ukamuua, kisayansi wewe hauna kosa kwa kuwa hizo ni hasira.
Kisayansi tena.
Kiaki. Siko umenielewa hapo?
Lakini sheria zinatakiwa ziwekwe ili zifuatwe,
Kama ni sheria ifuate mkondo.
si ndio kufungiwa sasa?
Hata kama atafungiwa sawa, lakini tayari anaitetea klabu. Huyu kama refa na zake afanywe hivi. Lakini mimi nataka niwaambieni wana Yanga. Wana Yanga wote Tanzania, kama wewe ni mchawi, ni mganga, ni mtu wa vitabu, tufanyeni mpango turoge Simba hivi viporo asivishinde. Simba akishinda viporo vyake tukawa tunamzidi pointi moja, bao moja liingize mimba, wallahi wa billahi. Simba akikaa kileleni, wana Yanga, kinachotufuata sisi hapa tutaumia sana. Simba sio kukaa kileleni wala leo wala kesho, mpaka mama staafu ndio Simba akae kileleni, au mwingine aje astaafu ndio Simba akae kileleni. Tusimruhusu Simba akae kileleni bwana.
Mnyama amemwongezea Elie Mpanzu Kibisawala mkataba wa miaka 2 siku ya leo, na mlisema mnamtaka nyie Elie Mpanzu Kibisawala, inakuwaje sasa?
Mpanzu kama kaongezwa mkataba na ana perform vizuri, mchezaji mzuri na ana haki ya kuchezea timu yoyote Tanzania, aongezewe. Ni vizuri sana kwa kuwa tulikuwa kweli tunamnyemelea. Siwezi tukamkataa Mpanzu, anapiga chenga, anajua kuperform, anakimbia, anakula, anashiba. Kwa hiyo wakai naye. Lakini hata kumsajili Mpanzu ubingwa hatauchukua. Ubingwa hausahau hapo. Labda sisi sio wazee. Sasa hivi mipira itachezwa na sisi sio wachezaji.
Mipira
Mipira itachezwa na sisi sio wachezaji.
na wazee wa Simba nao wamesema hivyo hivyo, mtakapopita nyie na nyie anapita hapo hapo.
Hawa wazee hawatuwezi. Mimi ndio mzee namba 1. Wewe unafikiri miaka 85 unafikiri mimi ni mzee wa kawaida?
Wamesema mtakapokanyaga nyie na wao wanakanyaga hapo hapo.
Akwambia Yanga ni timu, Yanga ina watu, Yanga kubwa, Yanga kubwa. Unajua mimi naumia sana. Unajua mimi naumia sana kuona Yanga inakuwa.